Askofu wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Dr. Alex Malasusa, Jumapili ametangaza msamaha kwa mchungaji wa ushirika wa Kijitonyama Dr. Eliona Kimaro ambaye alipewa likizo ya siku 60. Utakumbuka usiku wa Januari 16, 2023 ilisambaa video ikimwonyesha mchungaji Kimaro akiwaeleza waumini wake kuwa amepewa likizo ya siku 60 baada ya kuitwa katika ofisi ya msaidizi wa askofu na kufanya kikao na mkuu wa jimbo. Likizo hiyo ilikuwa inamalizika Machi 17, 2023 na mchungaji Kimaro alipokuwa akiwaaga washirika wa Kijitonyama alisema baada ya likizo hiyo hatorudi hapo. Alielezwa akaripoti makao makuu ya dayosisi. Katika msamaha huo uliotolewa Februari 19 umetangazwa katika ibada iliyofanyika ushirika wa Kinyerezi Tabata na kuongozwa na Askofu Malasusa, ambapo ametangaza uamuzi huo kanisani baada ya mchungaji Kimaro kupewa fursa ya kuwasalimia waumini na kuomba radhi kwa yote yaliyotokea.
Mchungaji Kimaro, ndugu yangu, kama ulivyoomba, na mimi nasema hata kwa niaba ya washarika, umesamehewa na Mungu akuponye. Endelea kukaa, endelea kutafakari, endelea kutafakari, endelea kukaa karibu na Mungu. Shetani kamwe asituondoe katika mstari. Naomba nikushike mkono. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Pole sana sana. Pole sana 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 mama. Ninajua pia umeumia sana. Endeleeni kutafakari na kukaa chini ya miguu ya Mungu. Tunaiona huduma yenu na Mungu awatie nguvu. Nitaendelea kuwaombea kwa sababu ni jukumu langu na ninyi bado ni watoto wangu. Mungu awabariki sana. Mungu akupe nguvu mama. Asante sana. Mbarikiwe sana.
Mchungaji Kimaro, kama ulivyoomba, umesamehewa. Endelea kutafakari, endelea kukaa karibu na Mungu wako. Kauli hiyo aliitoa Askofu Malasusa huku akiwaomba waumini washirika mbalimbali kuwatunza na kuwaombea wachungaji wao.
Washarika, na wasihi tena, nimesema mara nyingi sana, sote ni Wakristo, lakini wengine tumeitwa ili tuwaongoze katika kazi ya Mungu, na hao ni wachungaji. Tuwatunze, tuwasaidie, tuwaombee, tuwapende.
Akizungumza wakati wa ibada hiyo, Mchungaji Kimaro ameomba radhi kwa askofu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Frederick Shoo kwa usumbufu wowote uliojitokeza wakati huo ambapo amekuwa likizo. Akinukuliwa, Dr. Kimaro amesema, naomba radhi kwa mkuu wa kanisa Askofu Dr. Frederick Shoo kwa usumbufu wowote ambao ulijitokeza katika mitandao na kwenye vyombo vya habari kwa wakati huu ambao nimekuwa likizo ya faragha, amesema Dr. Kimaro. Pia amemshukuru askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani Dr. Alex Malasusa kwa upendo na kazi kubwa ya kumtunza kichungaji.